Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، hadirin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutuazima pumzi tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika majlisi hii. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna usemi usemao ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau. Mimi naweza kutaka jambo na wewe pia unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya atakalo. Kufanya atakalo Allah ndio sifa yake. Fa'alu lima yurid, anafanya yale anayoyataka. Kwa hiyo ukijiona umeazimwa pumzi, umeamka hali ya kuwa ni mzima wa afya na umeafikiwa kufanya lile ulokuwa ukilitarajia, ni juu yako kunyanyua mikono na kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pumzi tuliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni neema. Harakati zetu tunazozifanya katika mgongo huu wa ardhi tulizojaliwa na Allah ni neema. Mmoja katika wasemaji anasema kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu bin nafasi wal lafadhi. Mwanadamu, vipi unaifurahia dunia na starehe zake, ewe unahesabiwa matamshi na pumzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya pumzi. Kila pumzi unayoipumua inahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekupa neema ya matamshi. Kila neno unalolitamka linahesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikikamilika idadi ya vitu hivi, jua kwamba na maisha yako yamefika mwisho. Hapa nini tunachojifundisha? Tuzitumie pumzi zetu vizuri, tuyatumie maneno yetu vizuri, tupumue hali ya kuwa tunamwabudu Allah, tutamke maneno ambayo tutahesabiwa thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mlipojihesabuni ya kwamba mnatumia pumzi zenu katika kufanya yale yanayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapoitikia dua, jua kwamba unatamka maneno yanayomridhi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni fahari na ni neema. Ni vyema tukatamka kalimatu shukri kwa mara nyingine kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 tumekutangazieni kwamba tutakuwa tuna dua.
inayokwenda kwa anwani dua ya Ahli al-Badri. Tunaposema tarehe 8 mwezi wa 10, hapa katikati tuna Jumapili moja. Ina maana siku khalas zimemalizika na maandalizi ni sasa. Kadi ziko chache sana. Kwa watu waliojiandikisha leo, kuna wengine hawajapata kadi. Waliojiandikisha jana wapo ambao hawajapata kadi. Ni kuonyesha kwamba sasa zoezi linakwenda mwisho. Karibia mlango huu ufungwe wa kupewa chupa pamoja na kadi. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajajiandikisha wanatakiwa wachukue hatua za kuwajiandikisha hivi sasa. Ndugu zangu, tumeelezana kwamba Ahlul Badri ya awamu hii itahusisha chupa. Chupa nayo itashiriki katika dua ya Ahlul Badri. Chupa ambayo ndani yake kuna vitu saba. Tulitaja kwamba ndani yake kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna mlinzi, kuna msaka uchawi, kuna msungururu, kuna mdawadawa na kuna chumvi ya mawe. Vitu hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviotesha katika ardhi kwa ajili yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye Allah ndiye ambaye amekuumbieni nyinyi binadamu vyote vilivyomo katika ardhi hii. Hakuna hata kitu kimoja ambacho Allah amekiumba ikawa si kwa ajili yetu sisi. Kila kilichoumbwa na Allah ni kwa ajili yetu sisi. Mimea iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu imegawanyika katika sehemu takriban mbili. Ipo mimea ambayo ni manufaa kwa binadamu na ipo mimea ambayo ni manufaa kwa viumbe wengine. Kwa mfano, ile mimea ambayo ina manufaa kwa binadamu, kuna mimea chakula na kuna mimea dawa. Hii ni mimea ambayo ina manufaa sana kwa binadamu. Na miongoni mwa mimea ambayo ina manufaa kwetu sisi ni huu mbaazi, mkunazi, mlinzi, msaka uchawi, mrungurugu, mdawadawa na chumvi ya mawe. Ni vitu ambavyo vina manufaa kwetu sisi upande wa tiba. Kwa hiyo ukijiandikisha unapewa chupa yenye vitu hivi. Tulieleza kwamba chupa hii imezungushiwa aya za Qur'an ambayo ni ayatul hifdhi, na zipo ambazo ayatu tarajumi, na kuna aya nyingine ayatu raj'il adawa. Kuna aya za kukinga, kuna aya za kushambulia uadui, na kuna aya za kurejesha uadui kule ulikotoka. Zote aya hizi zimeandikwa zikazungushwa kwenye hiyo chupa uliopewa. Tukianza na zile aya za kukinga, ni aya ya 9 katika surati Yasin. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, tukajalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawafunika wakawa hawaoni. Ni kweli aya hii inakinga? Tabaan inakinga. Rejea tarikh, historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anahama Makka anaenda Madina, baada ya kuwa Makuraishi wamekubaliana wamuue mtume na ile damu yake igawanywe kwenye makabila yote, ili Bani Hashimi wasijue ni kabila gani lililohusika kumuua mtume, kwani likijua itakuwa ni sababu ya kulipa kisasi. Na hapa nataka kuthibitisha kwamba aya hii ni katika ayatul hijab, ni katika zile aya zinazokinga. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko ndani na wale Makuraishi wameizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alimpa ilhamu Mtume ya kwamba utatoka mbele yao, chukua mchanga, wasomee hiyo aya ya 9.
Na ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kachukua mchanga kisha akasema, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alipowasomea aya hii, wale mabwana hawakumuona Mtume. Mbali na kuwa hawakumuona Mtume, wakapigwa na usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita mbele yao na akiwamwagia mchanga katika vichwa vyao. Akaenda mpaka kwa Sayyidina Abi Bakar Siddiq, wakachukuana wakaanza safari ya kwenda Maka. Kilichomkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni aya ya 9 inayopatikana katika surati Yasin. Kwa hiyo aya hii ni katika ayatul hifdhi, ni katika aya ambazo zikitumika vizuri zinakukinga wewe kutokana na uchawi, kutokana na mashaitani, hasadi na vijicho na mambo chungu mzima ambayo yanaweza kusababisha madhara katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo aya hii imeandikwa na imezungushwa kwenye hiyo chupa. Lakini aya nyingine ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia wakati anatoka kwenye kibanda chake alichojengewa na masahaba wake wakati vita vya Badri vinataka kuanza, akatamka maneno haya akasema, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, Mwenyezi Mungu atalisambaratisha kundi na watakimbia wakitupa mgongo hali ya kuwa wanakimbizana. Hii ni aya ya kushambulia, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Mtume yuwatoka kwenye kibanda anaingia katika uwanja wa vita. Aya hii na yenyewe imeandikwa ikazungushwa kwenye hiyo chupa utakayopewa. Lakini wakati ule vita vinataka kuanza, Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilhamu Mtume, chukua mchanga, tamka maneno maalum. Mtume akachukua mchanga akasema shahatil wujuhu, kisha ule mchanga akarusha upande wa wale washirikina. Alipourusha ule mchanga, ajabu ya Rahman, ni kiganja kimoja tu cha mkono, lakini ule mchanga uliwaenea watu wote 1000, kwenye macho yao, kwenye masikio yao, kwenye pua zao na kwenye midomo yao. Ikawa wale mabwana hawaonani, nguvu zao zikadhoofika. Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyekelea mbali, ikawa ni kama vile bucha la nyama, kama vile machinjioni hivi. Lakini ni kwa sababu gani? Mtume katamka maneno haya, shahatil wujuhu, kisha ule mchanga akaurusha. Maneno haya vile vile ni ya kulipa kisasi. Na vilipomalizika vita vya Badri, Waislamu wameibuka kuwa ni washindi. Allah anateremsha aya, anawaambia falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Ya Muhammadi pamoja na waumini hamkuwaua hao washirikina, lakini Allah ndiye aliyewaua. Haukutupa ule mchanga, lakini ulipoutupa Mungu ndiye aliyetupa. Yaani ule mchanga uliwafikia wale mabwana kwa kudra ya nani? Kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tumetawasal kwa aya hii, tumeiandika ikazungushwa kwenye hiyo chupa. Ni chupa ina mambo hii, si chupa ya kawaida hii, kwa sababu pana siri nyingi nzito ambazo zimejificha kwenye hizo aya ambazo zimeandikwa kwenye chupa. Lakini nikasema kwamba ndani yake kuna huo mbaazi, huo mbaazi ambao wataalamu wanauita kuwa ni mti mkuu. Kwa nini umeitwa hivyo? Likathrat istimalatihi min jihati alilaj, kwa sababu una matumizi mengi sana upande wa tiba. Ni wewe mwenyewe umeogelea vipi katika kuzijua siri zilizojificha kwenye mbaazi.
Kwa sababu una matumizi mengi sana ukiutumia vizuri upande wa tiba. Ndio maana wataalamu wakauita ya kuwa mbaazi fashil asrar, ni mti wenye kufichua siri. Kwa nini umeitwa kuwa ni mti wenye kufichua siri? Una uwezo mkubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuwaumbua wachawi. Mbaazi unaumbua wachawi, na hasa ukishirikiana na hizi aya zilizozungushwa kwenye hii chupa. Sipendi tu kumuita yule mama ambaye alikwenda kuweka chupa kwenye nyumba yake, kisha akaamka asubuhi kamkuta mwewe anakata roho, anatoa povu. Kamuita mwanawe, njoo ushuhudie hiki. Yule mwanawe anamwambia mama, labda huyu mwewe amekula sumu huyu. Lakini katika kuzunguka eneo jingine wakamkuta mwewe wa pili naye amekufa. Kuzunguka kidogo tena watatu na yeye amekufa. Yule mama akamwambia, hii haiwezekani kuwa sumu, isipokuwa kuna jambo maalumu ambalo linatokana na hii operation inayofanyika ndani ya chupa, ndani ya nyumba. Na hiyo sio operation nyingine isipokuwa ni operation ya hizi chupa. Tunapokuelezeni kwamba chupa hizi zinafanya operation, si kwamba tunakupambieni ili mpate kujiandikisha. Ni vitu ambavyo vinafanywa kwa maarifa, lakini ni vitu ambavyo vimefanyiwa majaribio. Lakini yale mnayoyashuhudia yasikuogopesheni na wala yasikutisheni, kwa sababu mnakuwa chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyomlinda mtume na kama alivyowalinda masahaba, na nyinyi mtalindwa hivyo hivyo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kwa hiyo mbaazi hupo humo, fashil asrar unaitwa ni mti unaowaumbua wachawi, lakini pia wanauita bibi wa miti, kuna wengine wanauita babu wa miti, kuna majina mengi sana. Hii ni kutokana na zile kazi ambazo zinafanywa na mti huu. Mti huu katika maajabu yake, mizizi yake ni dawa. Hata ule mchanga unaotokana na shina la ule mbaazi pia ni dawa. Yale magomegome yake ukikwangua, ni mti mwembamba sana, lakini ukikwangua kwangua pia ni dawa. Mbegu zake pia ni dawa, na maua yake pia ni dawa. Umefanyika utafiti kwa wenye kufuatilia siri zilizojificha. Kuna mambo yamejificha, huwezi kujua uhakika wake mpaka ufuatilie. Wanasema mti huu wa mbaazi, Allah subhanahu wa ta'ala a'taha ri'ayatan khassa min aljinni aqwiya'u ashidda'u yaqumuna fi khidmatihi. Mwenyezi Mungu ameupa mti huu ulinzi maalum unaotokana na majini wenye nguvu wakali, ambao wenyewe wanasimama kwa ajili ya kuusimamia mti huu, kuutumikia mti huu. Na si ajabu Mwenyezi Mungu kuleta jeshi lake linalotokana na majini. Allah ana majeshi mengi, walillahi junudu samawati wal ardh, yani majeshi yote ya mbinguni na ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, kama ambavyo Allah ana wanajeshi katika malaika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameupa ulinzi maalum, hifadhi maalum mti huu kwa kuwekea majini wenye nguvu wakali, wanasimama kwa ajili ya kuutumikia. Nasi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umo ndani ya chupa, iwe ni sababu ya Allah kuweka ulinzi katika miili yetu, tusemeni inshallah. Lakini iwe ni sababu ya Allah kuweka ulinzi katika majumba yetu, tusemeni inshallah. Lakini pia mbaazi unatumika fi sar'in shakhsin qabihi wa imtina'uhu, kumwangusha mtu mbaya na kumzuia agande pale pale, ambaye kaja kwa lengo la kukuchezea wewe, lakini pia kwa lengo la kuichezea nyumba yako au eneo lako la biashara. Mbaazi unafanya kazi hiyo, na hasa ukipewa nguvu na aya za Qur'an. Ndio maana tukasema ilmu ya tiba inatakiwa itanguliwe na maarifa. Uwe na maarifa kwanza ndio ufanye tiba.
Lakini pia miongoni mwa faida zake, huu mti wa mbaazi unatumika sana kubatilisha uchawi. Kwa mfano, ukichukua yale majani yake ukayatuanga vizuri, ukitaka kuongeza na majani ya mkunazi nayo ukatuanga, kisha zikaandikwa aya za Qur'ani, ayatu ibtali sihri, dawa za kubatilisha uchawi, ayatu itradi shayatin, aya za kufukuza mashetani, ayatu halli lilaqdi, aya za kufungua mafundo ya kichawi, ayatu tanwiri liljasadi, aya za kung'arisha mwili. Zikaandikwa zile aya kwa wino wa zaafarani iliyochanganywa na maji wardi na miski, kisha kukachanganywa kwenye maji hayo ya mkunazi na mbaazi, ukampa aliyerogwa anywe na akoge limudat sab'at ayyam, kwa muda wa masiku 7 hutomuona tena na tatizo hilo la uchawi. Iwe ni uchawi wa maradhi, iwe ni nuksi, iwe ni gundu, iwe ni kuchafuliwa kwa nyota, ukimpa aoge kwa muda wa siku 7, hutomkuta na maradhi, hutomkuta na matatizo. Hizi ni siri ambazo zinapatikanwa kwenye mbaazi. Na ndio maana tarehe 6 na tarehe 7 na tarehe 8 tukaandaa mafuta maalum ambayo yamekamuliwa kutoka kwenye mbaazi wenyewe na kutoka kwenye mkunazi wenyewe na kutoka kwenye mlinzi na msaka uchawi na msungururu na mdawadawa, miti 6, ambapo Jumapili inayokuja nitaizungumzia hii miti mingine. Nitazungumzia mdawadawa na msungururu, lakini pia nitazungumzia mlinzi namna unavyofanya kazi. Leo nitazungumzia mitatu: mbaazi, mkunazi na huu msaka uchawi. Sasa mafuta hayo ni muhimu sana kuyapata. Usitosheke tu nimejiandikisha, sina haja ya kuchukua mafuta. Chukua mafuta kwa sababu ni dawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tutumie dawa. Masahaba walimuuliza Mtume, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kutumia dawa? Mtume akawaambia, tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Pia masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, hadha ruqyan nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay. Ewe Mtume wa Allah, tuambie hizi dua tunazosomeana ma ahli albadri, haya tunayofanyiana na hizi dawa tunazopeana na kinga tunazofanyiana, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Allah? Yaani wanaona kwamba ikiwa Allah amekukadiria matatizo kisha wewe unakwenda kwa mganga kwa ajili ya kuyaondosha matatizo hayo, huoni kwamba unapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Masahaba wataka kujua hilo. Sikiliza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, hiya min qadarillah, kinga mnazofanyia, yani dua mnazosomeana hizo na kinga mnazofanyiana na dawa mnazopeana nazo ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Allah amekadiria matatizo ya kupate, kadhalika amekadiria ufanye dua, utumie dawa ili matatizo yale yaondoke. Kwa hiyo hakuna ubaya wa kutumia dawa. Ndio maana tunasema dua na dawa, dua na dawa. Jiandikishe kwenye dua ya Ahli al-Badri, lakini pia jitahidi tarehe 6 na tarehe 7 uweze kupata mafuta haya ambao mjumuiko wake ni hivi vitu 7 vilivyoko kwenye hiyo chupa uliopewa baada ya kuwa umejiandikisha. Lakini tukasema huu mbaazi hata watu wabaya, tunaposema watu wabaya tunawakusudia wachawi, nao wanautumia huu katika kuwadhuru watu. Kwa nini? Kwa sababu likulli shay'in laha dhiddin, kila kitu huwa kina kinyume chake. Kila kitu kina nini? Wewe ukisema mchana kuna nini? Kuna usiku. Ukisema nyeusi kuna nini? Si ndivyo ilivyo? Kila kitu kina kinyume chake. Kama kuna baadhi ya wataalamu wanatumia mbaazi kwa ajili ya kuwanufaisha watu, lakini wachawi pia huwa wanautumia kwa ajili ya kuwaroga watu. Mchawi anapokwenda kuanga kwenye nyumba za watu nyakati za usiku, kishamaliza ile michezo yake ya kichawi, maanake katika watu wapuuzi, watu wapumbavu, watu wasiokuwa na akili ni wachawi. Mchawi anaweza kuamua kuja kukuchezea tu asikufanye lolote, afu yeye anaona raha. Wakikutana huko kwenye vikao vyao wanaanza kuhadithiana. Mchawi anaweza akavua nguo akaja anaanza kukukalia. Atakukalia usoni, atakukalia tumboni. Kavua nguo yuko uchi. Yaani ana enjoy, anaona raha. Atafanya michezo yake hiyo, kisha choka sasa ataka kurudi. Muda wa kurudi haujafika, anabakia sehemu gani? Huwa anakwenda chini ya mti wa mbaazi, anakaa pale. Ndio anaamini kwamba ndio sehemu salama, hakuna mtu ambaye anaweza kumuona, anaamini hivyo. Na nilisema, nikisema hivi watu huwa wanaguna. Nilisema jitahidini sana kuwa mnafanya majaribio. Sio kila unachoambiwa wewe unasema tu tabaan, kila unachoambiwa unasema naam. Na wewe unafanya majaribio hata siku moja ili uone shekhe anachokizungumza ni kweli. Usiku saa 8 hivi au saa 7 nenda chini ya mti wa mbaazi na wewe ukae pale. Usiogope. Ukiondoa uoga mchawi hawezi kukufanya kitu. Ukiondoa uoga mchawi hakufanyi kitu. Ule uoga na wasiwasi ndio unaomfanya mchawi afanikishe kukuroga. Lakini ukiwa jasiri mchawi hakufanyi kitu. Utaona maajabu pale chini ya mti wa mbaazi. Kwa nini? Kwa sababu wachawi ndio sehemu ambayo wanaficha mikoba yao. Zamani walikuwa wanatia ndani tu, walivyokuja hawa lambalamba hawa kuwaumbua na kuwadhalilisha hivi, wakawa wanaweka nje. Wanahifadhi mikoba yao chini ya mti wa mbaazi. Lakini wanafungia wanyama wao chini ya mbaazi, kwa sababu wachawi wanafuga kama mnavyoona watu wengine wanafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, na wao pia wana wanyama wanaowafuga. Zaidi ya wanyama wanaowafuga huwa ni fisi. Fisi wanawafuga kwa wingi sana. Lakini majoka haya huwa yanafugwa haya. Wana wanyama wao, paka wanafugwa sana yani. Na ukiona nyumbani kwako paka wanalialia hivi, tilia wasiwasi kidogo. Maana kuna paka wanalia bana, ukimsikiliza vizuri unaona kataja jina la mtu. Maana siku moja paka kalia nyumbani kwangu, nasikiliza kwa makini, naona anataja jina la yule mwanangu Zainabu yule. Nikasema huyu ni paka wa kweli au ni binadamu? Manake paka wanalia huku wanasema maneno. Yule ni paka ambaye khawariqu lilada, paka asiyekuwa wa kawaida. Mti wa mbaazi wanafugwa wanyama hawa. Lakini fimbo yake ile, utafiti umefanyika, mchawi huwa anaitumia anapotaka kwenda kufukua kaburi. Anapiga tu juu pale, baada ya kusema maneno yake, maiti inakuja juu. Haendi na koleo wala jembe yule, kisha anabeba. Wanajua yule maiti wanampeleka kumfanya nini kule. Wana mambo hawa. Huu ni mbaazi huu. Ukizungumza mambo yanayohusu mbaazi ni mengi, huwezi kuyamaliza. Lakini leo sisi tunautumia upande wa tiba. Ndio maana unaona umewekwa humo, lakini kwenye ile chupa kumezungushwa nini? Aya za Qur'an. Hawezi kufanya kazi kinyume na tunavyotaka sisi. Lazima utafanya kazi kama tunavyotaka sisi. Lakini ndani yake kuna mkunazi. Mkunazi tumefundishwa na Mtume tupande kwenye majumba yetu. Hawezi Mtume kukufundisha wewe upande mkunazi kama mkunazi hausaidii. Haiwezekani. Kwa nini tunaambiwa tupande kwenye majumba? Kwa sababu unakinga biidhnillah. Unaondosha mabalaa biidhnillah. Mkunazi unaondosha mauzauza. Ndio maana Mtume akasema man qata'a sidratan sawwaba Allahu ra'sahu 'ala an-nar. Yoyote atakayeukata mkunazi, Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake motoni. Mafhumul mukhalafa, kinyume cha maelezo haya, kinyume chake maelezo haya. Ikiwa tunakatazwa kupandwa kukata mkunazi, Kinyume chake tunaamrishwa tupande mkunazi, si ndivyo? Ukikatazwa kukata mti, ina maana kinyume chake unaamrishwa upande nini? Upande mti. Sasa Mtume anaweza kuamrisha jambo la kipuuzi? Haiwezekani. Watafiti wakafanya utafiti wakagundua kwamba mkunazi unabatilisha uchawi, mkunazi unafukuza mashetani, mkunazi unasafisha mwili, mkunazi unarejesha mvuto, mkunazi unatibu matatizo chungu mzima, na wenyewe umo umo. Lakini msaka uchawi kazi yake ni kama lilivyo jina, kusaka uchawi kwenye miili ya watu, kusaka uchawi kwenye majumba ya watu, kusaka uchawi kwenye maeneo ya biashara ya watu. Ndio maana unaitwa msaka uchawi. Ndio maana tukasema hii chupa inafanya operation, ina search matatizo. Jiandikishe, chukua, nenda kalalie, nenda katie kwenye nyumba yako. Tarehe 8 njoo na chupa yako. Kuna mlinzi pia. Umeitwa mlinzi kwa sababu unatumika sana kukinga. Nilisema leo nitaishia kwenye miti hii minne. Imo ndani ya chupa humo. Aya zimezungushwa, jiandikishe ili upatie. Kama ni kwa ajili ya kurekebisha mwili wako, kuondosha matatizo yaliyoko kwenye mwili, lakini kuukinga mwili wako, utapewa chupa hii moja. Kama lengo lako ni nyumba, kuondosha mauzauza ndani ya nyumba, kuikinga nyumba yako, kuangamiza uadui wa kichawi mashetani ndani ya nyumba, utapewa chupa hizi 4. Na sasa hivi waliojiandikisha idadi yao ni 400. Tulisema tukifika idadi ya watu 500 tunafunga, kwa sababu eneo letu ni dogo hili. Hawa 400 tu ni wengi, kwa sababu ni zaidi ya waliokuja leo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba eneo hili litakuwa halitoshi. Kwa hiyo tukifikisha 500 hilo dirisha linafungwa. Kwa hiyo wewe ambaye hujajiandikisha, jiandikishe mapema ili kujihakikishia kwamba utashiriki katika dua hiyo ya Ahlul Badri. Lakini Ahlul Badri pia, kama una maradhi siku hiyo, nuia Allah kuondoshee maradhi. Unahisi una nuksi siku hiyo, nuia Allah kuondoshee nuksi. Umefungwa vifungo vya kichawi, nuia Allah kuondoshee vifungo hivyo. Unahisi nyota yako imechafuliwa, mvuto umepotezwa, nuia, mwambie Allah kwa baraka ya kisomo cha Ahlul Badri, Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo haya. Usije ukadhani Ahlul Badri lengo lake ni kukinga tu. Hapana, hii ni tiba kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo tulianza kugawa karatasi za kufunga mkononi wakati wa kushika wanyama, lakini pia karatasi nyingine kutia kichwani siku hiyo na kuweka tumboni, tuligawa. Leo hatuna karatasi za kutosha, hizo tatu hatuna za kutosha, tutagawa kwa watu kama 10 hivi. Lakini leo tutachukua fursa ya kugawa karatasi za manuizi kwa watu wote. Maanake kuwashika wale wanyama kuna maneno, kuna dua ambazo unatakiwa uombe. E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndio ikawa ni saa ya majibu ya dua yetu. Tunamshika mnyama huyu au nimemshika mnyama huyu na kuomba umfanye awe ni fidia juu ya matatizo yangu nilionayo mimi. Utataja matatizo yako hayo. Sasa muongozo wa kukuongoza kutamka maneno haya, leo karatasi tutazigawa. Wale watakaopelea zile karatasi za kufunga na kutia kichwani na kuweka tumboni, tutaendelea tena siku ya Ijumaa ijayo kuzigawa, ambapo Jumapili ijayo ndio itakuwa Jumapili ya mwisho, inayofuata ndiyo Jumapili ya kisomo cha Ahlul Badr. Kwa hiyo ukichelewa usije kulia na mimi, kwa sababu tangazo hili imenichukua taklifa ya kulitangaza takriban miezi miwili kwa ukamilifu wake mimi ninatangaza. Kwa hiyo inatimia idadi ya watu 500, tunafunga dirisha. Ukija wewe ukawa 501, 502, huwezi kupokelewa. Hatuwezi sisi kwenda kuchukua ukumbi kule, labda Nyanza Hall au Grand Hall, eti kwa sababu kuna watu 50 wamezidi. Ni watu 500, dirisha linafungwa. Kwa baada ya maneno haya niliyoyasema, jitahidi sana uje ujiandikishe hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atuwafikishe juu ya hili tunaloliendea, tena muwafikisho wa kupatia, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi Walhadi ila sirati mustaqim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.